Naitwa Musa Masanja Magwesela, ni askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Mwanza. Mwaka huu tunatimiza miaka 50 ya kuwepo kwa kanisa letu la Magomeni hapa Dar es Salaam, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa vile ambavyo wiki hii kuelekea kesho tumekuwa na shamra shamra nyingi na matukio mengi ambayo tulianza na tamasha la uimbaji, tulikuwa na huduma za upimaji wa afya na matibabu kwa afya za majirani zetu. Tumekuwa na matendo ya huruma kwa kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na leo hii wenyeji wetu wa kitongoji na mtaa wa Uwalani na Maswa wamepokea majiko ambayo ni nishati mbadala, nishati rafiki na nishati salama. Hii yote ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwahurumia wamama, kabila moja maarufu sana ambalo ni adui wa mazingira kwa kweli na miti. Wanashambulia miti kila kukicha. Sasa kwa namna hii tunaamini kabisa matumizi ya nishati hii yataokoa mazingira yetu, ukataji wa miti utapungua, lakini pia vile vile zile athari zinazotokana na moshi wa kuni pamoja na mkaa na zenyewe pia vile vile zitapungua. Mama akiendelea kutumia mkaa na kuni kwa muda mrefu, macho yake hugeuka kuwa mekundu, na kwa imani za kitamaduni wanadhaniwa ya kwamba hao ni wachawi, na kwa sababu hiyo familia zao ama majirani zao wanawashambulia na kuwadhuru. Na kwa sababu hiyo sisi kanisa la AIC Magomeni na diocese yetu ya Pwani na kwa ujumla kanisa la Africa Inland Church Tanzania tunaonesha uungaji wetu mkono kwa kuwapatia hawa wanamtaa wa jirani yetu majiko haya ili kusudi yaweze kuwasaidia. Ninaamini kwanza pia vile vile yataokoa gharama za utafutaji wa kuni pamoja na makaa, na kwa sababu hiyo yako yana uchumi ndani yake pia vile vile. Kwa hiyo niwashukuru sana Wakristo wa kanisa la Magomeni kwa kujipanga na kuwakumbuka majirani, kuwafanyia jambo hili jema, na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Seleman Ali Muhammad, mwenyekiti wa shina namba 5 mtaa wa Uwarani na Maswa. Tunatoa shukurani kwa majirani zetu kanisa la AICT kwa kutupa msaada wa majiko ili kumuunga mkono Mama Samia nishati mbadala ili waweze kupikia. Vile vile tunashukuru kwa ujirani wao mwema kwa kutukumbuka kwa misaada kama hii, na tunaombea Mungu waendelee kuwa na moyo huo huo kwa kutusaidia. Nalishukuru kanisa pamoja na wachungaji na maskofu kwa wema wao waliotufanyia majirani zao hapa mtaa wa Uwarani na Maswa. Asanteni sana.
Majina naitwa Judith Kobelo, ni mzaliwa wa hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru viongozi wetu kwa ujirani wao na upendo wao. Sijui wamefikiria nini kutuangalia sisi majirani zao. Tunatoa sifa kwa baba mchungaji, sifa kwa mama mchungaji na baba askofu na uongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki, tunashukuru sana. Tunawapenda.
Naitwa Mariam Bakari Gumbo. Itatusaidia kwa kuto kutumia kuni na mkaa, na unaturahisishia kupika kwa haraka. Hata kama umetoka kazini, umechelewa kurudi, unapika kwa haraka. Tunamshukuru sana askofu, mchungaji na mama kanisa. Tunawashukuru sana kwa msaada wao. Mungu awabariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.